Yeah, wanaitwa Sauti Huru. Tunasema asante sana kwa kutusupport, tunasema asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, kwa sababu nyinyi mmekuwa watu wazuri sana. Akaunti hii ni mpya, ina wiki moja tu, lakini inaendelea kufanya makubwa zaidi. Tuendelee kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia tuoneshe watu kwamba tunahitaji sauti zetu ziwe huru. Bana, leo nimekuletea one of the big story ambayo inaendelea kutrend huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Actually jana tarehe 24 imefahamika rasmi sasa jina la mtu aliyemuua rais wetu kipenzi kabisa John Pombe Magufuli. Na huyu mtu bana, hizo picha kama unavyoona kwenye picha hapo, wakati kama mnakumbuka Magufuli ameenda kwenye ziara Morogoro kwenye kiwanda cha ngozi cha Rostam Azizi, basi huyu mtu ndo alihusika kwenye kuweka uliona kama utaenda YouTube utaenda kukuta hiyo video, utaona kuna zile mic mbili ambazo moja aliongelea Rostam ikiwa nyeusi na nyingine ni rangi ya njano ambayo alitumia Mheshimiwa Rais Magufuli. Sasa inasadikika kwamba aliwekewa sumu pale kwenye ile mic, ndio iliwekwa sumu, na iliwekwa sumu ya Kirusi aina ya Kijonik. Kijonik ni sumu ambayo mtu yani haufi hapo hapo, ile ni kwa njia ya hewa. So na mtu aliyetoa hizi taarifa, kuna mtu alikuwa live kule TikTok, ni miongoni mwa mtu aliyejiuzuru. Kuna kanali kajiuzuru wa jeshi la Tanzania, ametoa hiyo taarifa nyeti kabisa. Kwa hiyo nchi yetu sasa hivi inaenda kwenye taharuki kubwa, kuna mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo sisi kama Sauti Huru hatuwezi tukaacha sauti zetu tukasema tukae kimya. Hapana, hii haiwezekani na wala sio nzuri. Kwa hiyo tumerelease hiyo taarifa. Bado tuna huyo mtu, picha yake kama unavyoona hapo ni huyo kwenye kisogo, huyo anaonekana kwa nyuma ndio huyo John, ndio anaitwa Johnson Jonas, ndio aliyehusika katika kufanya hicho kitu, kwa sababu yeye ndio alibadilisha hiyo mic, na inaonekana huo mpango hata pia Rostam Aziz pia anafahamu. Kwa hiyo finally leo tumejua, watu walikuwa wanasema maneno mengi sana aliyehusika kumuua Rais Magufuli, lakini finally tumejua kwamba aliyehusika ni kwenye lile tukio la Morogoro, kwenye alivyoenda kutembelea kiwanda cha ngozi cha Rostam Aziz, na aliyehusika ni huyo mtu anaitwa Johnson Jonas. Alitumwa na nani mimi sifahamu. Bado tunaendelea kupekua mafaili yake tuweze kujua huyu Johnson Jonas ni nani. Nitakuletea hapa nikishapata taarifa kamili za hakika, nitakuletea hapa kwenye Sauti Huru umfahamu Johnson Jonas ni nani. Mimi nawe pia tumfahamu, kwa sababu watu wengi pia hatumfahamu, tunajua tu jina. So Johnson Jonas ni mmoja ya mtu ambaye amehusika kwenye kutoa na kwenye kuhusika katika mauaji ya rais wetu kipenzi kabisa. Johnson Jonas ni jina ambalo linatajwa sana huko Twitter, TikTok linatajwa sana, mtu aliyehusika kwenye mauaji ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuweka aina ya sumu ya Cogenix ya Kirusi ambayo ndio ilimaliza rais wetu kipenzi kabisa. Kwa hiyo bana, hicho ndio ambacho leo tumekuletea kwenye Sauti Huru. Tuna mengi tunazidi kukuletea, tunakuomba uzidi kusubscribe, uzidi kulike, uzidi kushare, kwa sababu unavyo likes, unavyo comment na unavyo share na unavyo subscribe tunazidi kuwa huru zaidi, kwa kuonyesha ishara kama una support hichi kitu. Kwa hiyo endelea ku like, kusubscribe na kucomment ili mradi sauti zetu zizidi kuwa huru zaidi. Tunasema asante na tunawasalimia katika jina la Tanzania. Mungu awe na ninyi. Asanteni sana.